Karibu kwenye channel ya SoccerData. Mwisho wa video hii tafadhali usisahau kulike na kushare. Pia kama wewe ni mgeni unaweza kusubscribe ili unapata video nyingine nyingi za namna hii. Tarehe 16 Julai mwaka 1950 ndio siku iliwafanya Brazil kubadilisha rangi ya jezi zao kutoka nyeupe na kuanza kutumia fulana za njano na kaptula za bluu. Waliamini kwamba jezi nyeupe zilikuwa na gundu. Hii ni baada tu ya kupokea kichapo kutoka kwa Uruguay mbele ya mashabiki takribani 200,000 katika dimba lao la nyumbani. Baada ya mechi hiyo, uwanja wa Maracana haukutumika kwa shughuli za michezo wala timu ya taifa hakucheza mechi yoyote kwa miaka miwili. Inasemekana baada ya tukio lile lililofahamika kama National Tragedy ama Tragedy of the Maracana kwa Kiswahili ikiwa ni janga la kitaifa, Brazil waliuona mchezo wa soka ni kama umewakataa kabisa na mchezo dhidi ya Uruguay uliwaachia doa. Hata hivyo, mwaka 1970 Brazil iliinyuka magoli 3-1 ya Uruguay katika mchezo wa nusu fainali katika michuano ya Kombe la Dunia iliyofanyika katika nchi ya Mexico. Uruguay ndio walitangulia kufunga goli la kwanza na kuwafanya mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji wa Brazil kuamini kwamba yaliyotokea mwaka 1950 yanakwenda kujirudia tena. Lakini mechi iliisha kwa Brazil kuibuka na ushindi mnono wa goli hizo tatu. Mchezo huo uliwafanya kuondosha jinamizi lililokuwa likiwaandama kwa miaka 20 tangu walipochezea kichapo mwaka 1950. Je, unadhani siri ya mafanikio ya Brazil imechangiwa na jezi zao za njano? Weka maoni yako hapo chini.